Kwa jina ni Ibrahim Hamisi Khatibu, ni kocha msaidizi wa timu ya KMKM. Tukizungumza mchezo kama awali tulivyosema, ni mchezo ulikuwa mgumu na ni dabi ya taasisi zetu za vikosi. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu pande zote mbili, na ukichukulia kwamba sote tuna pointi 6, kila mmoja alikuwa na desire, hataki apate pointi 3 mwenzake, na yeye alikuwa anahitaji pointi 3, lakini ndio Mungu ametujalia tumepata draw. Kwa hiyo si haba, naweza kusema kwamba tumecheza mechi juzi, hawajapata muda mwingi wa kupumzika. Ile uchovu ndio umepelekea kwamba tumepoteza chances zile za awali. Hizi si ambacho tulichotrain, lakini kutokana na uchovu wa wachezaji wetu ndio imepelekea kwa vile tunaenda na mechi, kwa sababu kuna senior player. Senior player lazima mechi kama hizi za dabi lazima wawepo, tofauti ambao na wale ambao naweza kusema under 20 ambao tuliwasajili. Hizi mechi senior player ndio mwenye kutoa maamuzi.
Mechi ilikuwa nzuri. Hapo mwanzo tulikuwa tunajua kwamba tunacheza na timu kubwa KMKM. Na kitu kizuri ambacho tulichokiona ni kwamba tumewasoma KMKM. Mechi iliyopita wameweza kuwin transition na wameweza kuwin magoli mengi. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya training kwa ajili vipi tunaweza kuwa break KMKM, na nashukuru kwamba leo tumeweza ku break transition zote ambazo walikuwa wakizitumia KMKM. Kwa ujumla mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa nzuri na vijana wetu wamecheza vizuri sana. Napongeza vijana wetu wameweza kucheza vizuri sana ijapokuwa kwamba tumeweza kukosa nafasi nyingi especially katika kipindi cha mwanzo, lakini pia na kipindi cha pili vile vile tumekosa nafasi nyingi. So far so good, timu sio mbaya, bado ligi ni changa. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba tunategemea kwamba huko tunapokwenda tutaenda kufanya vizuri zaidi. Shida ilikuwepo ni kwamba kwa namna ile wachezaji ambao wanaposetiana ile mipira, mara nyingi wachezaji wetu hawa tunapo apply uwanjani sio vile ambavyo tunavyo delivery uwanjani. Kwa hiyo leo tumeona katika kiwanja cha mechi leo tumeona kwamba wachezaji wetu wamemisi sana kupeana kusetiana zile nafasi ili waweze kuzitumia. Kwa hiyo haya ni problem ambazo za kawaida za wachezaji wetu, bado hawajakuwa matured katika kusetiana na kuweza kumaliza katika nafasi ambayo ya finishing. Kwa hiyo haya ni matatizo ambayo tulikuwa nayo, na sio sisi tu, timu nyingi ambazo zilikuwa hapa zinakuwa zina miss katika kusetiana, lakini bado tuna struggle katika kuwa train wachezaji na kuhakikisha kwamba tatizo hili litaondoka. Kikawaida ligi inapoanza timu nyingi zinajiandaa vizuri, kwa hiyo kila mmoja anamsoma mwenziwe na kila mmoja utakuta kwamba ameweza kusajili wachezaji wazuri, kila mmoja utakuta ameweza kuitengeneza timu yake vizuri. So hizi mechi za mwanzo mara nyingi zinakuwa ziko very tough. Kwa hiyo si rahisi kwamba tunaweza kufikiria kwamba vile tulivyo sisi wahamiaji tutaweza kupita tukirahisi, lakini naamini kwamba tuna kazi kubwa huko mbele kuhakikisha timu yetu ya wahamiaji inaenda kufanya vizuri. Ukiangalia kwamba improvement ipo, sio kama haipo improvement, tunaona kile ambacho tunachokitaka kukifanya. Kwa hiyo wanajaribu wao wenyewe kama ni wachezaji kuweza kutekeleza yale ambayo tunawafundisha pale uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo naamini kila tunapokwenda tutaweza kuimprove na kwa muda mchache tu tutaiona Uhamiaji namna gani na inapokwenda vizuri.